Kanisa ya Vuka Yordan, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Felix Wambua, nimetokea Kenya, Machakos County. Niko hapa kumshukuru Mungu kwa jambo ya kwanza amenitendea makuu ya ajabu yenye ilinisumbua kwa muda. Pia nimshukuru mtumishi Elibariki Sumbe kwa kuwepo katika mahubiri yake katika mtandao. Mimi kumjua Sumbe nilimjua kupitia mtandao, nilikuwa nakagua kagua kwa kuwa napenda kufuatilia mahubiri tofauti tofauti. Lakini siku moja nikapatana mahubiri ya Elibariki Sumbe kwenye Facebook na nikafungua na nikasikiza na nikakwama huko. Hata sasa hivi nimekwama katika mafundisho ya Vuka Yordan kupitia mtumishi wa Mungu Elibariki Sumbe. Bishop Elibariki Sumbe aliomba na kunifungua mateso nilikuwa nateswa, nikikaa chini najikuna miguu. Najikuna miguu mpaka nauliza wenzangu shida ya miguu zangu ni nini. Wengine wameniambia nimerogwa ama watu wanasema huko kwetu tumerogwa, umerogwa unakuta steps zako zimechotwa na wachawi, lakini sasa nashukuru Mungu nimefunguka na nimepona. Nilikuwa na tatizo lingine nilipona kupitia mtumishi Elibariki Sumbe alipoomba kwa jina la Yesu niliponywa kifua changu. Nilikuwa nasikia uchungu katika kifua changu kwa kushoto, upande wa kushoto, sasa hivi nimepona, nashukuru Mungu. Pia nashukuru Mungu kwa kuwa nilikuwa nakatwa na makonjoo sana. Kuna kaa na uchungu katika sehemu za siri za kukatwa na makonjoo. Sasa nashukuru Mungu sana, natukuza jina lake na nabariki ufalme wake. Kwa kuwa kwa jina lake nimefunguliwa kupitia mtumishi Bishop Elibariki Sumbe. Nabariki jina la Bwana na niseme asante sana mtumishi kwa kuruhusu mafundisho ya kuwepo katika mtandao. Maana kwa mafundisho haya Mungu tumefunguka watu wengi huku nchini Kenya na mahali kwingine. Bali watu wengi wale hatuwezi kufika Tanzania kwa mambo moja ama nyingine, na wengine safari hatujui Tanzania lakini tunafunguliwa. Wengine hatujakutana na mtumishi Elibariki Sumbe lakini tunafunguliwa. Hivyo nashukuru Mungu, ikiomba watu wote wanaojiunganisha kwa ibada wakuwe na imani tu na waamini Mungu atatenda, kwa kuwa niliamini Mungu na nimetendewa, nimepata amani, naishi kwa amani, nimepona, nimekuwa mzima. Nabariki jina la Yesu, nabariki pia mtumishi Elibariki Sumbe, nabariki pia huduma ya Vuka Yordan. Mbarikiwe sana pia nyi wa Kristo. Nashukuru sana na nikishukuru pia kwa uwepo wenu katika mtandao. Amina.